Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine huu hapa mzuri sana. Niko na kaka zangu hawa TID pamoja na Q Chief. Guys, kuna hii hapa video nilikuwa naitafuta, nataka ni waonyeshe coincidence ya siku hii ya leo. Hii ilikuwa ni interview ya Bongo 5 miaka 8 iliyopita. Yeah. Hii nilikuwepo siku hii, nilikuwa bado niko Bongo 5.
Nice.
Na siku hii mlikuja kutambulisha ngoma yenu mpya ya ushirikiano, Kungwa Ndizi.
Ndizi, I say.
Yeah, hiyo ni 2015 hiyo, mwezi kwa Novemba hiyo.
2015 sio mchezo.
Tarehe 12 Novemba.
What a coincidence.
Maana yake ni kwamba yes, yani ninachokifanya leo hapa kutambulisha single inayokuja, it was the same thing ambacho mlikifanya hii siku.
Miaka 9 imepita. Hata mimi nashangaa hili koti nimelipeleka wapi? Au aliniibia ile koti? Koti fulani kama lina dhahabu dhahabu.
Eh?
I see.
Mlikuwa mlipendeza sana, mlikuwa kama vile usiku wake labda mnatumbuiza sehemu. Such an amazing moment.
Kabisa.
Ngoja niangalie nini kitatokea leo, kwa sababu hata mimi imenishtua kidogo.
Eh?
Ya manake Mungu ana baraka zake juu ya ile jambo. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kiukweli TID actually kutana ndo last time nakutana na TID ilikuwa this day. Yes, lakini chief wetu umekutana mara kibao na kuyajenga zaidi. Bana guys, mambo vipi lakini?
Salama.
Karibuni sana. Hizi mic inabidi isogelewe tupate zile vocals zenu katika kiwango kinachohitajika kabisa.
Punch za ngoma.
Ehe, chief kusogea kabisa hivi.
Now,
Yeah. Si mambo vipi?
basi safi kabisa.
Vipi mbona wapole leo vipi? Au so mkali?
So lakini pia mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana interview zako na ni ngumu sana mimi kunishawishi kufanya interviews kwa sababu most of the questions that you find that you've been asked are not the kind of the questions that needs to reach out to our people.
Yeah. Okay.
But wewe ni mtu ambaye you are very intelligent and una hekma pale ambapo unauliza ama unataka kujua kitu. Kwa hiyo we are glad that we are here.
Mm-hmm.
Yeah.
Karibuni sana IC. TID vipi? Maisha yamekuwaje kwa kipindi hiki chote miaka 9 hii 8 ambayo tumekutana?
Maisha
It's been a long time. Mengi yametokea. Mimi binafsi nilikuwa hapo kampuni za watu, leo hii niko hapa mwenyewe. So mengi yametokea. Kwako TID miaka 9 8 hii mengi sana bila shaka.
ni mengi sana, hata siwezi kuanza sehemu wapi, yani nianze wapi nimalizie wapi.
Yeah.
It was too much.
Yeah. Oh yeah.
So unajua tena mwaka mmoja unatokea vitu vingi, sasa itakuwaje 9? There's too much to talk about, lakini tutajaribu kusummarize tuangalie ni nini kilichotuleta haswa hapa.
Au sio?
Ndio
Yeah. Tuanze na ukikumbuka hiki kipindi actually ilikuwa ni kipindi ambacho QS Mhonda brother na anafanya kazi nanyi, au sio? Ba ikatokea tena urafiki wenu ukapotea. Mmekuja ku reconcile hivi karibuni. Nini hasa kilichofanya mrudishe urafiki na sasa hivi kazi kwa kazi? Na hii of course sio single tu inayokuja, lakini pia mmekuwa mkifanya show hivi karibuni, reunion ilikuwa noma sana, and naamini kuna plans nyingi zinakuja. TID, nini ambacho kiliwafanya mcome to your senses na kusema this is my brother, inabidi turudi tufanye kazi?
nafikiri project yetu ya mara ya mwisho kabisa Mkungu wa Ndizi, it was successful even though we didn't reach a time to do a music video, lakini it was the song that ikipigwa tu sehemu unaona kabisa kwamba kila mtu anainuka anacheza. Kwangu mimi ilikuwa ni wimbo wenye mafanikio kwa sababu still hata nikiuimba mimi, hata kama Chief hayupo anywhere else, it still gets the same response kwamba watu wanaupenda bado wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo Abu alivyoni approach regarding kwamba I said tufanye kazi zetu, turudishe kazi zetu, even though we had some differences, but yeah, we could talk.
Hatujaua mtu, hatujapigana, tuna ubaya wote. So when he raised the idea of us getting close together again and do some works, sasa hivyo ni vitu ambavyo hata mimi vilinisisimua, alafu nikaangalia kabisa nikasema, this combination ya TID and Q Chief, hizi talent mbili ukiziweka sehemu moja alafu tena ndo iwe band, it means so much to this industry. Kwa hiyo siku sita, siku sita, ingawa kuna kuwaga na challenge mbili tatu kutoka kwa binadamu. Binadamu wengine sio kama wanapenda waone kama TID na Q Chief wanafanya kazi pamoja, kwao wao ni mbaya kibiashara, especially wenzetu ambao wanamiliki bendi na wenzetu ambao sio real talented. Sasa hao jamaa watatupita. Kwa hiyo hizo husda zipo, lakini kwangu mimi this is a very good idea. It's a very potential combination ambayo tukitulia sisi wawili, tukifanya miziki, tukifanya performance, watu wanatokea. Hiyo mimi nimeichukulia vizuri.
Oh yeah. Chief, tuchukue back kidogo. Urafiki wenu ulianzaje na TID? Like memories. Bring back the memories.
It's all about the chemistry. Mimi mara ya kwanza kabisa wakati naanza game, ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa naisikia na ring bell ilikuwa ni Zeze. Though kulikuwa kuna wasanii wakubwa na wenye uwezo walikuwa kwenye nafasi ile, lakini tiling, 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 tiling. Yale marimba was the test of all source of this music. So hata tulivyokuwa na tofauti, sikuwahi kuvunja heshima yangu kwamba yes, trust me. So with the kind of chemistry ambayo tulikuwa tunapiga nayo madude ni kwa sababu most of the shows tulikuwa tunafanya, mimi ndo nilikuwa namuita Tidi Mombasa, au sio mzee wangu? Pigia simu namwambia, bwana, niko na Chief Kiumbe, nikiangalia kushoto na kulia na kuona wewe, and people love you here in Mombasa. I've put a base here. You should come here. These people admire what you do. Kwa hiyo tunaandaa dude, katia mwanangu tiketi ya ndege, anamtumia dola zake, anapiga, anazunguka coast yote ile, anamaliza mpaka Nairobi like a tour. Tumeshafanya zaidi ya mara tano mara sita nikiwa connector pale. Why? Because I admire his tone. Umeelewa? Na yeye akawa na admire kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo chemistry yetu ilianzia kwanza mtaani, nakaa mtaa mmoja, nitoka Magomeni nimekuja Kinondoni, na bado akanipokea tena Kinondoni, na bado tukawa yani tuko pamoja mpaka haya yote yanatokea, sisi tuko mtaani. Unajua sio rahisi, unatoka Magomeni unaingia kwenye region ya mwenzio, you find the same love, there are challenges, you try to overcome them together. So me and him, we have been through a lot. Once you picture him and you picture me, hakuna vitu ambavyo vimepishana sana. Tuna huruma, tuna upendo, we are fun, we can get upset, but also we can gather ourselves together and come up with something which makes sense like this. Kwa hiyo safari ilianza mbali, lakini here we are. Here we are. We are united again. This is the meaning of reunion. It means you have to have a past, present, and we don't know our future, but it's bright.
The future is bright.
Yeah.
Ile chemistry ambayo ilikuwepo mwanzo, then ndio hivyo yakatokea kutokea, alafu sasa hivi you guys are back tena, ipo vile vile, like mnaonaje ile vibe pamoja ikoje?
Unajua ukioa mke alafu mkagombana alafu mkarudi tena, lazima umsome, pengine kaja na tabia mpya, unaelewa eh?
Yeah, of course.
Lakini mi na Tidi hata wakati hatuzungumzi hatukuwahi kupigana vikumbo au kushikana kufanya nini.
Yeah.
So it was not war, it was a misunderstanding. So even the love that comes back, It's connected through you people, the way you address us to our people. That's the only thing that will keep us together, apart from being together at the studio, spending time at the mosque praying, fasting Ramadan, or maybe going somewhere for interviews or cruising, listening. Tunapotaka kutoka kusikiza ngoma zetu, of course lazima tule trip. Highly meditated, alafu tunasikiliza, this is going to our people, how will they respond to it? Ndo tunarudi. Kwa hiyo we have time, we have that, but we believe in God. He's guiding us well.
Yeah.
We're his sons.
Naamini hilo kwa sababu before interview hapa TID alitaka kufanya prayer kidogo hapa, sio?
Yeah.
Umepiga mzee wangu.
Sikufanikiwa, lakini si unajua Waislamu sisi muda wa kusali ni wowote tu.
Yeah. Yeah.
Kuongea na Mungu ni muda wote. Ingawa majira ya sasa hivi kidogo tuko kazini na hiyo haijapingwa kabisa. Sala ni sala, alafu Mungu uko naye popote. Unajua saa nyingine watu wanataka complicate sana jinsi ya kuongea na Mungu. Mungu unaweza kuongea naye popote. Hata mimi kuna muda nilikuwa na matatizo sana, nilipigana na mtu nikaenda jela.
Yeah.
Lakini nilipofika jela nilikuwa simjui mtu yote, sina baba, sina mama, sina kaka, sina rafiki. The only person au ni mtu peke yake au spirit peke yake ambayo ilikuwa inanifanya niwe alive ilikuwa ni Mungu. Sababu I was praying 5 times a day. Mara tano zote nilikuwa nasali asubuhi, mchana, jioni, usiku. Because I had nobody. Nobody who taking care of me. Ni Mungu peke yake, na ni kweli kwa sababu once you are ukiwa sehemu mbaya kama prison, unajua you're not just in a prison because you're a good person. Hapana, labda umefanya makosa. Sasa fikiria unakutana na watu wote wenye makosa nchini Dar es Salaam nzima, unakutana nao sehemu moja. Yaani unakaa na watu wabaya, wauaji, wabakaji. Wewe umeenda tu na hiyo minor, minor offense, kesi yako ni ndogo tu, umempiga mtu kofi club kwa sababu babake ni nani, kaamua kukukomesha.
Yeah.
That's how it works. Lakini if you have God, na mimi nakwambia kitu kimoja, mimi I was lost. I was lost kwa sababu kuna watu walikataa kupiga miziki yangu. Kuna radio fulani, kuna watu viongozi wa radio fulani walini abandon from the music scene. Mtu akikuchanganya, akiwa anakuchanganya anasema, huyu tusimpe kazi hii, tusimfanye hivi because huyu anajifanya hivi na hivi. Unaweza kuta sababu zingine za kijinga tu, labda demu mmoja hivi anampenda, demu kakuona wewe you attractive, you're a good singer, you have a good voice, amekuelewa, amekuelewa.
Handsome.
Basi jamaa, huyu anajifanya mjanja sana, usipige muziki yake na mtu yoyote akipiga muziki yake namfukuza kazi. So anakushusha. Akikushusha, na for the time being technology alikuwa haiko kama hivi. Everybody were depending on radio stations, TV.
Radio, yeah.
Once you don't get a rotation kwenye radio station, upate hiyo playlist ya you're nothing. Ni hauna kitu. Sasa hapo ndo watu wengi wanaanza kuchanganyiwa, wanapata hiyo wanasema si mental health, wanajiingiza katika matumizi mabaya substance.
Yeah.
That's because some people worked on that kukuangusha. So mimi nilikuwa na Mungu still. Ndio maana naona niko hapa, lakini otherwise I say hii safari ni ngumu sana.
Yeah.
You have to trust the process. Na process hapa ni Mungu tu. Na mimi Mungu wangu namwamini na naona pia yuko na mimi, because most of the time nikiwa chini, nikimwangukia, nikimlilia, I can see the light at the end of the day.
Yeah.
I can see the light at the end of the tunnel.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sababu yupo, Mungu ni yupo. Huwezi amini, mimi toka nimekuwa TID sijawahi kuacha kufunga. Otherwise labda nimesafiri, nimeenda, sikatai. Miaka kama 4 iliyopita nilienda Mombasa, nilienda Nairobi, nilikuwa na production, nikashindwa kufunga kwa sababu the environment. Lakini since then, miaka yote toka nimekuwa binadamu, I've been fasting because I fear God.
Yeah.
God is the only thing that keeps me alive. Mimi babangu amefariki wakati I was only 15 years old. Sijapata matunda ya babangu. Sijapata faida ya babangu. Alishindwa kunilipia school fees. Nikakaa mtaani mwaka mzima. That's when I learned that I could depend on myself and I can help my mother. Kwa hiyo Mungu kwangu ni wa kwanza. Cha pili ni discipline. Cha tatu ni kujiamini.
That's why we're here. We really trust ourselves and tunajiamini balaa mpaka tunataka tupitilize, tunakataa, tunapitiliza, tunakataa.
Yeah.
Kabisa. Na ulivyosema leo, kwa nini we are so calm?
Yeah.
Because sometimes
We speak with wrong people.
sometimes, yeah, speaking with the wrong people now ni nani, inaweza kuwa ni sababu.
They don't get the clearly the message. But with you, you have a...
Okay.
Lakini binadamu ameumbwa kwenye part mbili, hata kama awe yeye ni mkorofi kiasi gani, there is a way atacheka, atafurahi, atakuwa entertained. So we entertain, we educate, at the same time we make it funny.
Yeah. Nakumbuka kuna interview moja ya very popular tulifanyaga, vijana wangu walikutana wewe kwenye event moja, ukasema kitu funny sana, mitama ya shingo, piga mitama ya
In real life mitama ya shingo ipo. Alikuwa anapiga huyu nani, jamaa mmoja anaitwa Bolo Young, yani anakupiga mtama hapo unaanguka yani. So but I've never tried that. Hiyo ilikuwa ni katoto. Lakini mtoto mdogo wa kijana mpiga mitama ya shingo, kwa sababu sasa hivi niko fiti sana.
Okay.
Nafanya mazoezi ya kuua. Sio watu lakini kuua wadudu.
TID, umesema hiyo issue ni kwa sifahamu kwamba miaka 15 baba yako alishindwa kukusomesha mwaka mzima, alifariki.
Alifariki.
Okay.
Kwa hiyo financial situation was a little bit jeopardized because amefariki mwenyewe, huyu anataka kuuza nyumba yake, yule kafanya nini, watu wanamdai.
Lakini yeah. Yeah. Yeah.
At the end of the day nikachuna mwaka mzima, na imagine nilikuwa nasoma shule ambayo ingekuwa shule za kawaida tu, lakini I've learned a lesson.
Yeah.
Nikasema mimi ninarudi shule kwa uwezo wa kipaji changu. Mimi nilikuwa MC kipindi, hata niko form 2 mimi ni MC wa maconcert makubwa kabisa, nawapandisha kina Juma Nature kipindi hicho, nani yule Inspector Harun anakuja amevaa viatu vikubwa, labda size yani, labda za NBA, si unajua zinakuja na mitumba.
Yeah.
So ile labda Magic Johnson inakutosha wapi? So ile Inspector anaivaa ile labda imekunjwa imekazwa, yani kiasi cha kwamba ile jeans ile hataki mwaga basi bwana tukaushe, sijaka tusikilize bwana Inspector, this is just a joke, lakini tunajua tena joke za ukweli.
Yeah. So enzi tuko mikoani, ikiwa nikikusikiliza wewe, nikimsikiliza Q kwenye interview, you get the sense kwamba hawa watoto wakishua hawa wamesoma shule nzuri, good English and nini, something like that, si ndio?
Hamna mtu alosoma shule ya kawaida. Shule ni shule at the end of the day, lakini usawa wa elimu nadhani uko tofauti, we mwenyewe unaelewa.
Yeah.
Mimi nimesoma Botswana. Mom was working at the Faculty of Nursing Botswana. She was the teacher who was teaching doctors to become doctors. Na amegraduate Oxford University, America mzee.
Yeah.
So I had my momentum with my parents here and there, Zimbabwe, South Africa at school, mpaka nakuja hapa dawati moja na Joket, kusoma shule ya kawaida Olympio.
Shule gani hiyo? Olympio.
Olympio ambao ukuta wake Shaban Robert ndo yuko mzee, yeye alinitangulia kidogo.
Eh. Ah.
Kwa hiyo hata tulipokosa ada, hata mimi nilipita hizo changamoto tuliporudi kwenye zile shule Nagwa. Unajua bwana anajua sana Kiingereza, lakini somo la hesabu bado alikuwa anapiga chenga, kwa sababu kukutea unakutana na watu vile vile wanajua kwa hesabu.
Wana akili zao. Yeah.
But that taught us how to write our music, how to express ourselves, how to
How to depend on ourselves.
Yeah.
depend on ourselves. Unajua hamna kitu kizuri kama general knowledge. Ni somo ambalo unajifunza when there is dark, seeking for the light. That's why nikasema historia yangu na brother wangu haziko tofauti sana, similar but different in a kind of a way.
Yeah.
Yeah.
Amazing. Guys, nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmefanikiwa kutengeneza nyimbo ambazo ni greatest of all time. Yani vitakuja vizazi, watoto wetu watazaa hivyo, but ngoma kama Zeze, ngoma kama nyingi ambazo umezifanya haziwezi kusahaulika. Unapata sense gani ukisikia Zeze inachezwa? Ukisikia like memory gani zinakujia?
Memory inayonijia kubwa ni kwamba tulifanya kazi ambayo ilikuwa sio ndogo.
Yeah.
Tulitumia muda mwingi. Kama ni Zeze, Zeze nimetumia almost Miezi 3 hadi kuiperfect ikawa ndo nyimbo, hadi nikapata nafasi ya kurekodi. So unajua zamani wakati tunatafuta hizi studio, studio zilikuwa chache.
Yeah.
Sio kama sasa hivi teknolojia watu wanarekodi kwenye gari. Zamani studio zamani hadi upate hiyo nafasi uwe producer tena awe kama P-Funk.
More exposure.
Sababu anapata hizo temptations za wasanii wengi, kila mtu anataka yeye arekodi na yeye, lakini he only knew that by that time kurekodi watu fake it was very very wrong idea. Kwa hiyo he was looking for the real talented.
Yeah.
Kupata nafasi kurekodi pale lazima uwe na talent ya kweli, uwe na mziki. Ndio maana unakuta huu mziki hadi kesho kutwa I'm still doing these shows. Nilikuwa huko Goma, nikaenda Bukavu, nimeenda Burundi, nimeenda Rwanda last year, nimeenda Qatar, nimezunguka dunia nzima. Nyimbo ambayo imetoka almost 20 years ago. Lakini nakwambiaje, weekend, every weekend lazima nitumie message. Bwana, unaliona zeze linapigwa Arusha, zeze linapigwa Mwanza, zeze.
Yeah.
These songs have been playing. Nilikuwa Uganda nimekaa almost one thong, I mean one month.
Yeah.
Tumesikiza nyimbo ya Q Chief. Nilipokuona ulikuwa kwenye dancing floor, watoto wa Kiganda, they don't even know what's Kiswahili, lakini hiyo ni vibe ya kwanza kabisa ambayo imefungua njia.
Oh yeah, the vibe.
Umenielewa? So those are the things ambazo huwezi kuviavoid hata kama watatuletea ubaya, kwa sababu siku hizi kuna husda.
Yeah.
Siku hizi wasanii wa sasa hivi, kwa sababu wao wameshajijua they lack real talent, wanatumia upepo wa teknolojia na hizi social platforms na wanajifanya wamekuwa wakubwa, lakini ukimwangalia msanii kabisa kipaji chake, hiyo general knowledge yake ya kimziki ni fake, ni msanii wa studio tu. Kitu ambacho kinamsaidia ni kusuka rasta hizi za wanawake. Zamani hamna mtu ushai kutengeneza rasta zako ukaenda kuchukua za wanawake ukaweka juu. So unatafuta kufuliwa, unatafuta kupigwa, unatutea ushoga, unatutea ushoga, umesuka rasta zako za kike.
Yeah.
Rasta zilikuwa original, kila kitu kilikuwa original. Ni vitu vilikuwa ni, lakini sasa hivi everything is fake. Msanii wa studio, nikwambia msanii wa studio anaenda studio hana hii vocal hii. Nikwambia hii vocal hii, hii vocal inatoka kwenye chest.
Yeah.
Humu kwenye chest, it means humu kwenye hii chest kuna vocoder. Unajua vocoders hizo zinaitwa auto tunes.
Yeah.
Zile basi wasanii wengi wa sasa hivi ni auto tunes, mtu anaimba kipolepole, nimekupenda jamani, nimekupenda namba. Akimcompress kwenye auto tunes na nini, unasikia jamaa nimekupenda jamani, it is like a good singer.
Boom.
Like, yeah, come on man. Sasa shida moja, let's do this thing live.
Yeah.
Tuwe kupigia hapa drum, tukupigie hi hats, tukupigie chords, imba. Ukiimba hivi nimekupenda, kama ulivyoimba studio nimekupenda, watu wanakupiga na mawe.
Yeah.
Because you are studio artist, you don't have the natural voice that can attract thousand people from the audience.
Yeah, man. Yeah, man.
Kama nipenda nunulieze. You see, this chest is made of compressor, mixer, autotunes, sound modules.
Yeah. Yeah.
They're all inside here in one chest.
Naturally.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani baby, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani.
Sikia kazi hiyo.
Unaweza ukapeleka juu ukashusha chini.
Sasa what he needs, the only thing he needs here, the only sababu ye tayari
Yeah. Haihitaji compressions zozote.
Wahenga walisema
he has it.
La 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 la.
tena chema vichopete
Tone
Yeah.
kwa vijembe likasemwa, ili mradi wani watasema sana, mwisho watalala.
ndo kitu. You hear him? La, la.
Ujilegezi automatically ushalegea.
Sasa mtu nyimbo yake mwenyewe anaambiwa aiimbe. E bwana, hii live band kaka tu kwa nyimbo yako mwenyewe, nyimbo yako. He can't reach the key because he needs a studio
Yeah.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
to be there. Na katika live band zetu sisi hakuna studio, kuna mixer, either akuwekee effects, reverbs, nini nyingi ambazo zinaharibu ladha ya muziki. So you have to be natural. Kwa hiyo mimi na show
Do you really need autotune at this age?
mimi autotune sihitaji kwa sababu tayari I have self-made autotune mixer.
Yeah.
Yaani humu kuna compressor, kuna mixer, kuna sound effect, kuna humu kuna live band. Mzee wangu, kuna live band humu. Yaani everything is built in. Zamani ukinunua zile video games, you Sega Mega Drive nini, Atari, zinaandikwa kabisa built in 45 built in games. So this is like Studio mixer built in inside ndani, iko ndani.
Yeah. Okay. Iko ndani.
So we are lacking that. Hivyo vitu hatuvipati sasa hivi.
Yeah.
Kila mtu anataka kuwa msanii, wanaungaunga anaungaunga. Unajua tulisikiliza nyimbo za mapiano, kuna siku nilisikiliza nyimbo za mapiano na jamaa yangu mmoja za hapa.
Za hapa ndani au za nje? Okay.
Sisi tunageza mapiano is not our sound, sisi tuna sound zetu.
Yeah, kabisa.
Nilisikiliza hizo mapiano, baadaye nikafikiria nikasema, what is this guy talking about? What is the moral of the story? Nikasummarize, lakini nikagundua ujamaa anazungumzia vitu vingi sana. Watu wanaenda jela, watu mauawa, akachukua mke wa mtu lakini amempenda, mara huyo mtu asije nyumbani. Yani the topic is confusing, you're confusing people.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku anashuhuza ni nini? Ki gong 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 ka chika gong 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 ka chika gong gong ka chika. There's no message.
Lakini hakuna message, haieleweki.
Hakuna message, hakuna message. Hata akisema watu wabakane watabakana. Mimi nilipita siku moja, sorry Q, let me add this one. Nilienda kwenye concert moja, yule mwanamuziki wa Singeli, sijui alikuwa anadharau watu au ni pesa au alitumia madawa ya kulevya mengi au I don't know what was the point behind that.
Yeah, kabisa. Yeah.
Sababu aliwachezesha watu, nyanyua mikono, watu nyanyua, akafanya vya mwisho akamwambia timueni vumbi. Pale nikaanza kuondoka. Come on, it's a dust. I'm allergic to dust.
Yeah.
Unataka kuniambukiza kifua kikuu, unataka kunipa magonjwa. Basi lilitimuliwa vumbi balaa uwanja mzima, timueni vumbi. Nikaondoka very quiet and softly. Nikasema, I don't belong to this world. This is a stupid world. Instead watu washangilia timue vumbi.
Ukasepa.
Unatuchafua, unanichafua, nimepaka koloni yangu ya dola 300 kuros.
Yeah.
Unaniambia watu bwana, nilitimuliwa vumbi nikaanza sasa kuja backstage. Nikavaa mask ikakataa, nikavaa helmet ikakataa. What type of music is this? Spendi bwana, uniite tena kama brother Sky, Sky, Sky. Ukiniita concert kuna watu wa Singeli wanasema timueni vumbi, siji.
Yeah.
Hata kama umenipa hela tutapambana mahakamani. Nina wanasheria wakali sana mimi, uniwezi wewe.
TID ulichokiongea nimeki experience hivi karibuni kwenye msiba wa mzee wetu Mzee Mwinyi. Siku unajua kuna zile nyimbo za maombolezo zilikuwa zinachezwa. So unajua kuna zile za zamani mlizozifanya wewe,
GK.
nenda mpenzi tunakukumba, one of the best choruses mzee.
Tunakukumbuka. Yeah.
Nikawa nasema we don't do this anymore. Yani nyimbo za siku hizi za maombolezo zikoje? Yani haziko ziko pale.
Mtu kafa asubuhi, mtu saa 6 Peter Msechu kaandika wimbo.
Ngoja ngoja ngoja,
Yaani Peter Msechu, subiri, Peter Msechu anasubiri ufe tu akuandikie wimbo. Sasa hivi hapo simuona hii mic labda kidogo, umejigonga bana, umezimika. Saa 8, saa 12 jioni Peter Msechu, Chila amekufa, Mungu Chila aende, aende, Chila aende.
tukiwataja tunawapa promotion sana. Ngoja ngoja
Kitambi kikubwa, anapokea sadaka nyingi, anatudhulumu. Get out of here.
ngoja nikwambie kitu kimoja Sky.
Yeah.
Sio kama sisi hawa viongozi hatuna emotion nao au sio uongozi wetu au hatukupendezwa na uongozi wao au hatukupita kwenye kati zao kuanzia Nyerere, Mwinyi na nana, kila mtu ana mazuri yake. Na siku ya mwisho mabaya yote ya Q Chief yanabadilika kuwa mema. Baadaye ndio utaongea chini chini, noma huyo nitakwambia, lakini kwa pale na kwa malaika. Sasa hata mimi nashangaga mtu kafa saa 6, saa 5 kasoro ushatunga nyimbo.
Saa 12 jioni.
Ina maana hata information umeanza kupewa kabla yetu sisi.
Mtu unajua anakufa saa ngapi?
Yaani wewe mtu umekufa saa 6, saa 4 kasoro mtu kashatunga nyimbo. Yaani wewe bado hujakufa vizuri, mtu kashatunga nyimbo.
Ile yote tu kujipendekeza, yani kujiweka weka.
Umeona? Alafu sasa ukishaimba nyimbo, yani unakwenda si mtu kafa, unachukua mpunga kwenye ule msiba. Msiba sio sehemu ya mpunga, umeelewa kusema?
Sehemu ya kutoa na yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakipiga zile nyimbo zao, hata akifa artist au akifa kiongozi au mtu wa kawaida, bado inapigwa. Alazwe pema peponi kamanda.
Yeah.
Kwa sababu mwamba wakati anaimba hakuwa
He was for real.
Alikuwa na feeling, yeah.
anamlenga kwamba ima atakufa,
Kaumia kweli.
Kabisa.
ngoja nimpigie ili du.
Ile dude.
Kwa hiyo unakuta it's not a lie.
It's not a lie.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Matop kafa eti naanza kabisa ni saa 6 tu wanao wanakuambia bwana, bwana mimi nakaa kwenye vesi ya kwanza na vesi yake. Mwanangu ulipiga zeze, zeze tukaruka sana. Mtu yule ambaye alikuwa na comment kabisa kwamba kipara tuna act sana.
It's too much acting.
Yeah.
Alafu
Ndio maana sisi hata hii project yetu mpya, we didn't want to go out from our originality. We didn't want to step out from the truth. We just wanted to be natural, but A lot of creativities and a little bit of new us and somebody else who they don't know. Not to confuse people. Kwa hiyo ukijitengeneza sana, babu yangu aliniambia, na kulikuwa nasubiri chanuo siku moja. Wewe mbona kipindi hiko nina nywele sasa hivi naona Singida na nini?
Hii ni style au nini?
Hivi top ni viwanja
Au siguse kipara very expensive.
Viwanja
hivi, ni viwanja vya hiki kimoja kile cha Zanzibar kipya.
Hii jamani stage nyingine.
Ya main stadium. Alafu pia ni ulemavu. Ndio maana kule Mbeya ukionekana una kipara, nasikia unapiga jembe moja.
Ah. Se.
Sasa hiyo utapiga jembe sehemu gani ambapo kila ukitoa hivi?
Bwana, mimi kipara changu sio cha utajiri jamani, msinitafute.
Hekima na busara.
Tunakuja huko ndugu zetu.
Hekima na busara.
Tuna bwana tuna sasa hii sio kichwa jamani, si mtu unakuwa bilionea vipara hivi viwili.
Kushuka hivi vile kwamba siku moja MR Blue aliniona nashuka kwenye boti.
I say.
Kofia ikaanguka, akacheka sana. Mimi namwangalia tu. Sasa wakati nimekaa mbali, ngoja nikakaa kwa mbali hivi, wakati niko nyuma yake, nikaona imejishape kama kibwa fulani cha nani, nikamnongoneza.
Sasa maisha mweze. Unaona
Mimi na hekima nikaambia, wewe umecheka ila mimi nanuna kwa sababu gani?
kidimbwi, bichi kidimbwi.
You so handsome. Ndege gani itakotua hapo? Chata, jeti,
Parachuti.
parachuti. Nikawaza labda treni mpya ile ambayo inaenda Morogoro, labda kile kichwa cha mbele kibehewa kinaweza kikatulia.
Sasa shekhe. Nimefunga utaniumiza.
Ndio maana mdogo wangu sasa akaona sasa mimi siwezi.
Sasa piga lile black kule kipara.
Kokoto sasa, kokoto si unatakiwa upige pige huku.
Kokoto.
Piga kote.
Yeye anaivuta mpaka Babylon. Hizi zote saluti.
Mdogo wetu, we love you.
Unachokifanya hamna mtu anakifanya. Kokoto sio mchezo.
Kokoto lako baba ni extraordinary.
Bana, hiki kipindi lazima pia mcheke.
Kokoto versus la Blue versus la Mr.
Lazima pia mcheke. Hamwezi kununa mwanzo mwisho, lazima tufurahi.
Nice.
Mr. Nice. Ah, sasa unajua Blue anachoshindwa na Nice katika ile kokoto, Blue tayari sasa kipara. Yeye anachofanya kama anapaka rangi ukuta. Yaani unajua, yaani hamna nywele unaekaje kokoto? Sasa mimi mwenyewe mimi ndo bingwa wa makokoto. Mimi I invented kokoto in this town.
Sema, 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 top, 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 top.
Mimi napiga kokoto mpaka kwenye Garden Love. Unaniweza wewe?
Top. Wewe ngoja, ngoja.
Ah, nipige kokoto kwenye Garden Love?
Wewe umesema kokoto zina differentiation na amekwambia zilivyo tofauti.
Yeah.
Kabisa.
Babylon yeye, mimi nadhani kati sijajua nani mmoja wapo atakuwa anachanganya kiwi na ile kokoto. Kwa sababu hauwezi tu ikawa moja ina shine moja ina shine. Yaani kuna mmoja kaona wewe nakufunika.
Ah, lakini mimi ninachomwambia tu.
Nachukua kiwi diesel naweka nachanganya na kokoto yenyewe.
Hawa anachanganya na lami.
Kinatokea kitu kimoja kinaitwa oven marinated. Yaani unamuona mtu meno tu na ile kokoto.
That is harmful.
Eh?
Ah, inataka moyo. Mimi mwenyewe nimejaribu kushape, nijaribu kama jana, nijaribu kama kupiga upande huu, kuja upande huu.
Yeah.
Sema hichi mimi nitakifix tukienda Uturuki. Uturuki hii, wewe kesho unakuja na rasta.
Narudi vile vile.
Sema rasta zako zitakuwa zinaanzia pembeni huko hapa katika.
Alafu sasa mimi hata nikipiga rasta sasa hivi, kwa nini nataka kumimpress nani? Yaani mimi nataka nimvutie nani?
Bana, hizi rasta sio mchezo bida, wanazibana juu.
Ngoja, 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 ngoja.
Ah, weka rasta. Vaa basi kofia.
Mtu kama FDQ unamtukana. Unatukana mablaza.
Vaa kofia bwana.
Unawakosea mablaza zako.
Unajua kisha kama kina reflect kipara chake kina reflect kwenye.
Faridi Kubanda zimeshapunyuka kakaangu.
Ah, mwache shekhe wangu bwana. Sasa nazifanyaje? Ndio maana anazibana juu hivi kama Mona Lisa.
Ile so style, ile so style, ile out focus.
Kama damn. Ewe Sky, hebu tuendelee na mambo mengine.
Turudi kwenye mada, lazima mcheke.
Sije tukapigwe, tukapigwe.
Sisi wenyewe kipindi mjue.
Vaa hiyo ina reflect na mwanga.
Lakini top mimi bwana nasikia joto bwana, hebu kiache.
Lakini sasa ina reflect na mwanga.
Wewe unanionea wivu changu kinang'aza hivi.
Inaniumiza. Sawa.
We Amani au da? Chukua Capital City.
Kiwanja kipya cha Arusha hichi cha mheshimiwa mama, kiwanja cha mama.
Kile kimekaa hivi, ndio maana tukicheza na Uganda wanatufunga kwa sababu
Sky, come on man. You know that's it.
Yeah, man, it's all love.
you need this.
It's all love.
Unajua saa
You need this.
Yeah.
ingine tunahitaji
Don't be too serious.
Hivi ndivyo mnakuwaga mkiwa wenyewe, sio?
Tuna story nyingi sana mbovu na nzuri.
Yeah.
Tukiwa wenyewe most of the time tunakuwa tunabishana, we are looking for the perfection.
Okay.
Tunasema hichi tunabishana hadi tunapata kitu kizuri. Kwa hiyo most of the time tunafurahi, lakini tunajenga sana. Kujenga sana. Mimi siwezi kwenda studio na Q Chief tukaanza kubishana. Mimi bwana tunajua nyimbo hilo. We have to give each other nafasi alafu to see what's the loopholes around this.
Challenge each other, unajua.
Yeah.
Hawa wanashindwaje? Tushajua kabisa these guys they don't have powerful voices, they're not the best vocalists, they're studio artists, they're 70% fake. They They don't come up with the concept ambazo zitajenga jamii. Concept zao nyingi zinaharibu jamii. Mimi kuna nyimbo unajua siwezi kusikiliza mbele ya mtoto wangu.
Shika hapa, tia pale, weka hapa, chomeka kidogo,
Ni aibu. Ni aibu.
Mimi mtoto wangu hajawahi kuangalia music channel ya local Tanzania hadi sasa hivi
toa.
Hajawahi.
amefikisha, hajawahi. Kwanza hapendi, hajui.
Yupi?
Jamal.
Oh, Jamal. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Yeah. Sasa hivi he's 13 years old. Niko na Jamal peke yake ndio nina custody na yeye.
Okay.
Yule mtoto mwingine wa kike amechukuliwa na mamake, now they live in Germany, so I rarely see her. Mamake naye mkuda mkuda. Kwa hiyo I don't have a good relationship with my daughter.
Na yeah.
Lakini my son, that's my only weapon. Namtengeneza awe mtu ambaye he's not fake from the bottom to the top.
Yeah.
Hajawahi kuwa fake. Asikilize, asikilize, mwambie usisikilize, this is too fake.
Angalia taarifa ya habari jamaa.
Taarifa habari anaangalia CNN na Sky News na nini.
Al Jazeera,
Al Jazeera anaangalia pia. Anaangalia hivyo vitu vyote kwa sababu mimi ndio ninavyoangalia.
kipindi cha ICU,
I see you in Ah!
Maimartha na yule mwenzake. Basi.
Navunja TV. I see.
Ina maana anakuwa katika malezi na misingi ambayo ni unproper, anakuwa unproper mannered.
Anajua kabisa and proper manner. Yani kabisa it's improper manner.
Is it a correct English? Wewe Shaban Robert unajua.
It's an improper manner. Inappropriate.
Inappropriate manner.
Yani
Ukimuuliza Sholo Mwamba inappropriate manner, anaweza kujua chapati, mandazi mapya ambayo kaka yangu top, kaka yangu mwenyewe umemtaja nani?
sasa wewe unatafuta matatizo na watu. Unatafuta matatizo.
Nani yule? Angwende.
Tumwachie Mungu.
So Jamal haangalii local channels.
Angwende.
Jamali haangalii local channels, labda tuangalie Azam.
Anakutana nazo sometimes, kuna Azam, kuna zile nini zinaitwa Ottoman, auto, what is it, Ottoman, eh?
Mara moja moja. Yeah. Lakini sio mtu unaweza ukamkuta na check ya music videos za Bongo.
Hapana, hapana. Angalia hata music videos za Ulaya.
Okay.
Angalie kwa sababu right now whatever has been showing in the music industry, in visual ya muziki haiendani na ukweli.
Yeah.
Zamani ukiangalia nyimbo ya Professor J ile ameimba na Feruzi, umeelewa?
Realistic.
Unaona kabisa mtu mgonjwa kweli. No, no, doctor, doctor, doctor kweli katokea. No, no, no. Yeye anamwambia Feruzi kakatalingi.
Haya maamuzi ya vibaya watu wanapima kwa sehemu muhimu.
Maamuzi bwana huyo Feruzi kakatalingi sio mchezo.
Ndio.
Yeah.
Nasema Feruzi ana ukimwi kweli, ni kumbe anaimba. Unajua watoto fulani, ni kaka ana ukimwi. Hapana, Feruzi ana ukimwi. Ile acting kaenda nayo kweli kabisa. Yani yeye amefit character to the point that you've been attracted to think that this is real.
Yeah.
Yeah, lakini kumbe ni ana act.
Kumbe act hata kwenye kuimba Usinitenge.
Uhalisia.
Mimi wakati unaimba chorus, wajua ukweli huyu jamaa ameathirika bwana, Msinitenge, and the chorus was very emotional mzee.
Mtu tunarudi pale pale.
Anachojaribu kusema Top ni kwamba watu hawavai uhusika, na hata kama generation ime upgrade au nafasi au opportunities zipo na pesa ipo, kuna mtu mwingine nyumba yake hahitaji hata gari yani, lakini kwa sababu mjomba wake ana Bentley kalileta.
Yeah.
We nyimbo ya msiba unawekaje Bentley? Yani vitu haviendani, unaelewa eh? But all in all, Top anajaribu kufafanua vitu pia katika script ya character ambaye ni comedian kwa mbali, lakini anafikisha ujumbe wake clearly kabisa, if you can read what he say.
Very true. Kweli.
Mumu mzee wangu.
Ndio mimi nakwambia sasa hivi kuna shida moja. Una hii generation ambayo watasema panya road, panya road, hii ni generation ya kijinga. Generation ya uongo na generation ambayo haikutaka kwenda shule. We don't need that. Tanzanians, we don't belong to that. Ndio maana unasikia Kenya hamna panya road. Yaani mwizi mdogo hivi kaisha darasa la 7. Mwizi gani? Mwizi mjinga. Wezi wote wameenda university wanavaa makoti nini? Akitoa mkwaju, watoa mkwaju kweli, lala chini. Watoto lala chini. Timu hizi kaja napanga, "Hello, naomba hapo toa pesa zako." Wewe mwizi gani wewe? Toa. God. Anyway. Bana tumalize tukafuturu bwana. So
Bwana, we are here for a public announcement kwa watu wetu, kwa wadau wa muziki wa Bongo Flava na kiwanda kizima, kwamba mimi na ndugu yangu Khalid Mohamed siku ya Jumatano ambayo ni kesho, tunatarajia kuachia single yetu ya kwanza kutoka kwenye album yetu ambayo hatujaipa jina bado, ambayo ni project maalum kabisa ambayo we are working on right now.
huyu anakaa. Inshallah. Lakini unaweza ukamwambia jina la wimbo sio mbaya kesho.
Yeah. Jina la wimbo.
Jina la wimbo ukimwambia sio mbaya. Mimi nataka uongee wewe jina la wimbo kwa sababu jina la wimbo kwanza peke yake ni kama vile unavyonunua kitabu, you find a title.
Inasema "The killer who loves me." Lazima itakusema huyo muuaji anataka naye ambaye ananipenda.
Yeah, inakushtua kidogo.
Kwa hiyo title always matters. Ndio maana huyu bwana alivyokuja na hiyo, huyu bwana ameandika wimbo, kaandika wimbo, ikafikia wakati kwamba mimi ameshanipa mwongozo na mimi niandike ka verse kangu. That's what he came up with the concept. Lakini concept yake ni concept ya uhalisia. Sisi ni Waswahili na mziki wetu mwingi umeleta uswahili wetu, ndio umetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo alivyosema hii nyimbo tuite Wali Nazi, alafu tena mimi nikafikiria sasa hii ni rice coconut, eh? Kwa hiyo hata kama vile unaangalia movie ya Kichina, subtitle inatokea chini, rice coconut, wali nazi, rice coconut, mtoto mdogo, eh. Kwa hiyo bwana, wali nazi, wali nazi.
Ndio jina la wimbo, Wali Nazi. Yeah. Wow, nice.
Sasa hapo inabidi utuulize kwa nini wali nazi?
Very catchy. Yeah, kwa nini Wali Nazi?
Afu umeingiaje kwenye chakula? Afu je, ni wali kweli na nazi?
Maana mara mwisho ilikuwa mkungu wa ndizi.
Ulikuwa mkungu wa ndizi.
Angalia hizo controversial titles.
That's a very controversial type.
Album yenu ilikuwa inaitwa Kazi za Nje. So you see how mnakuja na majina mazuri.
Kazi za nje.
Unajua maneno ama majina yako mitaani kule. There are some really Swahili people who are blessed up with a new word every moment. Hatukai na watu tu kwa sababu tunakaa nao. Kuna maneno mengine tunayapata kwa sababu yana surround. Unamsikia mtu tu kaja na neno moja tu. Unajua bwana, eh? Binzari, maana yake siku hizi inaitwa binzari yani. Tena sio tena dhahabu kama Top alivyovaa dhahabu yake.
Ito binzali hiyo.
Inaitwa binzari. Kwa hiyo kuna kodi nyingine ukienda Kenya, yani Wakenya wanasema binzari, wanajua labda kuna chakula kinapikwa kinaenda kutiwa binzari.
Kumbe unaongea kitu tofauti kabisa.
Kumbe umeunga mboga tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku this controversial poetry ambazo tunazozifanya, unaweza kukuta mashairi ni mengine kabisa. So people are willing to wait and see wali nazi,
Wali nazi kimeongewa nini humo?
rice coconut
Yeah.
Rice coconut sio Coconut FM ambayo imevunjwa vunjwa, ni rice coconut, yani wali wa nazi. Sasa hii katika wali wa nazi, ubunifu ambao ametumia huyu ni content creator wa hali ya juu ambaye akifanya jambo linamgusa kila mtu. Wali nazi ni mapenzi halisi kabisa ambayo mababa zetu na mababu zetu waliyapitia wakati wao wameoa. Sasa hivi unamwona muziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, "You know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali?" So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions.
Yeah.
Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, linawekwa kaa juu.
linawekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
Unakutana na wali nazi, mchuzi wa nazi, maharage ya nazi.
Lakini kipindi kwa anakuambia hivyo, ujue mama mtu mzima anakuambia hivyo au mke wako anakuambia hivyo, na lile kawa tu limekuwa shanga shanga pembeni, limevalishwa sidiria, imetiwa sumini mle ndani.
Na shanga, eh?
Kwenye chakula kunatiwa sumini, wali dilia inatiwa sumini. Yaani ile yote kukukatakata vipande pande vyako vya moyo uwe
That was natural.
Yeah.
natural.
Natural love. Ndio maana tunarudi kwenye uswahili wetu, wali nazi ni mapenzi halisi kabisa.
Sasa hivi mtoto wa kike anapika na bado kucha zake, bado ana kucha zake ndefu zile za kutokea out katika toilet.
Eti kuna wimbo mmoja wa msanii mmoja nilimsikiliza bwana, eti anamwambia je, tuingie kwenye mtaro nikakuoshe mtaloni, nikufa nikawa like damn, ziba masikio mwana mzima.
Kumradhi.
So mtaloni atakumfanya nini kwenye mtaro huyo? Mwenzake, yaani mwenzake ndo mtaro eti, au niingie chini come on. Hakuna mwingine alisema nipige simu na kata gogo. Eti mtu ampige simu mwenzake. Na sasa come on my friend, it's disgusting.
Nipige simu na kata gogo.
Nikachefuka, yani nikasikia uchafu.
Yeah.
Niko tena niko club na kunywa vitu vyangu na enjoy, nikate gogo. What kind of dancing is this? What kind of entertainment is this? Ah, it's disgusting. Yuck.
Sky, tunarudi kwenye topic yetu ile ile kwamba sisi tumekuja hapa lakini kuwaambia watu wetu, we know we have people out there.
Don't do that. Damn.
Na hawa watu ambao we have worked for them for many years, they are now in a position where they can buy and sell.
Kabisa.
Yeah.
Mziki wetu sio wa nani? Timu wa vumbi, timu wa vumbi, hapana.
It's a game of option and choices. They love classic. Mi siku hizi kila nikienda Masaki, akipiga Montana, wakipiga kina Peter Moore, wakipiga kina Kevin Twister, madj wenyewe matajiri watakupigaje mziki wa stupid?
Kabisa.
I just hear us.
Piga mix nzuri. Classic.
So I just wanted to polish a shoe which has a lot of dust. Buti limekuwa chini ndula, unalitoa unakamata kiwi kwa juu juu, makseke nyingi linaweza likamaliza kiwi yote.
Kiwi. Suzanana.
Alafu ndo unamkamata mtu kama ile anahangaika nacho.
Namng'arisha.
Unakichungulia vizuri, na lazima ukiangalia substance, lazima uangalie unakichungulia.
Yeah.
Alafu sasa ndo unakitia tena sokoni 125,000. So tumeleta bidhaa ambayo tunataka kuingiza sokoni,
Tumerenovate vizuri zaidi.
tumerenovate. Sasa hatuwezi kuimarinate kwa sababu mtu anayekwenda kuinunua inabidi aisikilize, alafu yeye ndio aje na maoni na marination.
Afanye marination.
But this Wednesday, our lovely people, as you can see us, my name is Q Chief au Abubakar Shaban Katwila with my colleague,
Khalid Mohammed aka TID Vuju Venga.
broadcasting live kutoka kwa Simulizi za Sauti, tukiwa na kaka yetu kabisa kipendi Fedwa, mtu na heshima zake.
Mdogo.
Get some more infos from him and then I will come back.
By the way, you should follow these guys on his Instagram channel so that you can notice wakali wa kwanza tulitokea hapa.
Yeah.
Au vipi bwana?
The difference.
Sasa hivi tu click hapo, yani instant. Jana uliniambia kwamba hizi kazi zetu sisi ni instant catch, yani kama vile mtu unatuma message unanunua hapo kwa hapo hapa.
Papo kwa papo.
So eti mtu unatoa nyimbo watu kesho kutwa ndo wanaanza kuimba. Hapana. Hatutaki. Alafu sisi nyimbo yetu hii inasema ukweli wa Mungu. Hii nyimbo inatakiwa ipigwe kwenye vipindi maalum. Ipigwe asubuhi, watu wanaenda kazini, morning shows. Ipigwe kipindi cha lunch, watu wanakuza
Watu na cruise.
Okay.
ile drive time show, watu wanapunguza stress. So unapiga nyimbo in the mid of the chaos. Hatutaki tena DJ ukipiga hii nyimbo wakati eti una mix nyimbo yetu na eti
Tunapiga simu lunch time. Mtu anataka akale. Mtu anakula.
Ana mix na
isitaji. Ataniletea shida.
lakini ni wimbo fulani kama ulivyosema asubuhi pale watu wana rush hour, sio? Na ile jioni.
Yani something that cannot complicate your situation.
Let me tell you something. Hii ni Ramadhani na Waislamu wenzetu ulimwenguni kote wana celebrate hii kuelekea kwenye Ramadhani.
Yeah.
Wanatarajia kuwe na kauli nzuri, kuwe na lugha nzuri, maneno ya kirafiki ya upendo.
Maneno ya busara. Mashetani wamefungwa.
Shetani wamefungwa sasa hivi wafanye kazi kutokana kila mtu amefunga sala anaomba.
Yeah.
Sasa ukitumbukiza kile chomeka, tumbukiza, ingia kati, weka kule, panda shuka, weka mtiti, fanya
Nikakashika hapa nikakaweka hapa.
Kata na gogo.
No.
mtoto, kata na gogo, Unawa confuse Waislamu, unawaudhi masharifu, mawalii, mahudamu waliokuwepo katika nchi hii. Hii ni nchi ya kifalme. Hii ni nchi ya kifalme, nchi ambayo inahitaji unatoa tu maelekezo, mwenzio ana consider, mambo yanakwenda kama vile tulivyotoa
Nchi ya amani, nchi ya mapendo.
Yeah.
kwa mama Kizimkazi.
Alafu tena wewe hatari ukiona kwamba nchi inamilikiwa na mama, there's so much love.
Wewe uogopi kuwa mkaidi au mkorofi kwenye nchi ambayo inaongozwa na madam?
Wewe mwenyewe fikiria, mama always ana love.
Yeah. Kabisa.
Always, mama always hawezi akakuacha hivi hivi. Hata sisi mama hajawahi kutualika hata siku moja Ikulu, hajawahi kutuita sehemu yote, lakini kwa uwezo wa Allah tunamwambia mama anatuona.
Kabisa.
Huyu mama Samia Suluhu Hassan, the Madam President, anatuona.
Sema.
Na sisi siku moja nafasi yetu ipo.
Tight.
Tunawacha hao akina nani Makonde, nani Makonde Gang, sio nani yule mwimbaji nani na wenza kila saa wamevaa mahagalu wako. Na sisi tutadondoka sasa.
Sasa ngoja
Piga suti ya ngozi ya chui.
nikwambie kinachokuwa
Mtoto mdogo wewe. Suti ya ngozi ya chui, suti ya ngozi ya chui wewe. Tanapa kila saa nitafuta Tanapa.
jira hii hapa. Sema ngoja nikwambie kinachofanyika. Kwa mfano wewe ndio umetumwa sasa
Mtoto mdogo Tanapa anifu.
Yeah.
kuita majina yale yote. Cheza tennis.
Ile iftari ya juzi hamkuitwa nyinyi?
Subiri, ngoja basi nikupe maelekezo.
Huyu aliitwa lakini jina lake likakatwa.
Ngoja nikupe maelekezo inavyokuwa.
Ehe.
Kwa mfano subiri basi.
Abubakar, watu Abubakar gani?
Nataka tufanye kwa script. Nataka tufanye kwa script.
Okay.
Ehe.
Let's do it by script.
Let's go.
Wewe ndio Mheshimiwa Rais umetuita.
Ehe, Mike tukusikie.
Microphone.
Wewe ndio Mheshimiwa Rais umetuita, ambaye umeona upate dina ama iftar, na wanamuziki, waandishi wa habari wote wanao.
Na wanamuziki wote ambao wamechangia.
Wewe wala una neno. Sasa si lazima kuwe kuna mtu kaambiwa akawaambie mtu
Kabisa.
Huyo ndo alomkata jina lake.
fulani kwamba bwana bwana samani, tunaomba hiyo orodha ili pale mtu asije akastroll away, kwa sababu wanamuziki hao wako wengi wa aina nyingi.
Yeye anapewa majina mazuri kabisa. Yeye kwanza anapewa mpaka na president majina yote, Topi yupo, nani yupo, nani, kila mtu.
Anawataka vijana wacheshi.
Anasema haina shida, hawezi kukataa kwa sababu sidili. Hawezi kumwambia mama siwezi kuwaleta ataharibu.
Yeah.
Haina shida. Faster. Ndo anakaa sasa.
Hivi kwani walikukata jina lako?
Ana ngoja basi, kwa mimi hata sijui kama walinikata wala sikufuatilia kwa sababu mimi mwenyewe unajua mimi naweza nikafuturu popote. Alafu sio mgeni wa Ikulu. Sisi tumekwenda tumefuturu na mzee hapa, sijui Msoga, tumefuturu na baba mwenyewe.
Mzee hana husda.
Ngoja nikwambie.
Mzee hana baya.
Wala mama ana usda. Siku zote bwana chawa na mtu wakati.
Ndio watu wabaya.
Yaani wale walivyoangalia ile majina wameangalia, wameanza namba 1.
Huyu Abubakar, hebu lete peni.
Ngoja basi nianze majina.
Hivi walikukata na nini?
Ngoja basi Ben Pol. Ana hata hajaangalia ile neno Paul la mwisho kashatiki. Anatiki tena pale pale. Bena yuko vizuri sana na Mavunde. Anarudi tena. Mwenzake anamnong'oneza jina namba 2 labda Juma Nature. Afa kama ana sita sita amwangalia. Alafu sasa ndo anakuja sasa TID anamnong'oneza. Na Q Chief ya mkate. Wale kwanza walafi, alafu la pili wanaweza kataka kuongea na rais moja kwa moja. Ka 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 ka. Huku kote sasa huko anaongea na simu. Nini baba? Nini unahangaika sana?
It hurts. Unajua saa ingine
Wala hatuna haja ya kuja. Ila tutaitwa, hatujaitwa. Lakini we mtu wakati unavyopapatuka sasa.
Alafu katika aya za Qur'ani ambazo
Hapo hujapewa hata commission kwamba bana kwenye kampeni bana tuna sijui kama tutakuwepo. Wewe jitoe.
Abu katika aya ambazo Ramadhani hii Mwenyezi Mungu amesisitiza na sisi zetu.
Unafiki. Unafiki Mwenyezi Mungu haupendi kabisa.
Wacha nikwambie.
Wako kuna wanafiki kwenye hii game yenu wewe.
Sisi aya moja.
Aha.
Wait a minute.
Tusikie aya ya Teddy.
Piga hiyo aya moja kwanza.
Hii ni aya au ni msemo au ni tuseme ni quotation. Wanasema inna Allaha ma'a sabrina. Hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subra, wenye subiri. Ndio sisi. Sisi lazima utuite. Utatuita kwa sababu tuko na Mungu na Mungu ametupa subra.
No way out.
Inna Allaha ma'a sabrina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante sana bwana.
Alafu Ramadhani ikiisha siku ya sikukuu unakutana naye labda sehemu kwenye chakula na kuuliza,
Mbona tumekuja tukuja kule?
mbona upatikani? Mbona wenzio wote utamani kama umkamate? Uende naye sehemu.
Basi kaka, basi kaka.
Wewe unapotea na wewe anapotea, unaonekana nzi tu. They are dead. Kwa sababu lazima muende jela, akipotea peke yake mnapotea pamoja. Kwa sababu you find means kwamba
Basi take it easy, take it easy, take it easy, take it easy.
Jumatano hii not to miss. We make sure kwamba lazima ucheke, ufurahi kidogo, uwe entertained, uwe educated, uboreke.
Wali nazi. Wali nazi. Nazi zenyewe sio moja. Nazi ngapi?
Wali unajua nusu na robo, lakini nazi zile mbata
Ziwe ngapi ili mtu akae kabisa?
tatu tu constant, lakini tuibubu.
Mashallah tuibubu.
Sio ile tui la pili, tui la pili lote tuibubu.
Hello.
Unajua kwa sababu wachezaji mpira wa Kikongo Kongo wakija wanataka kurudi tena ligi hii, wanabadilisha timu.
Sababu ya wali nazi.
Yaani mtu anapikiwa wali yule, watoto wa kike, dada zangu, unajua mimi nawapenda caring. Hela si unatoa wewe?
They care too much.
Hamna tatizo. Utapewa nazi 6, maharage nazi 3, kisamvu nazi, yani nazi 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 nazi, full cholesterol mpaka mtu anakufa. Na waache na mwanao.
Tumalize.
Serious.
Tufunge kipindi, tufunge.
Tumalizie. So
Maana naona simu zinaita kweli hapa.
simu zinaita kama nini?
Ili dude limeshtua kidogo ulimwengu topo. Hata mimi mwenyewe naona kama simu zangu sasa hivi zinaita sana.
Jumatano hii
Kwa hiyo tumache afunge.
Ndio.
wali nazi, so we can't wait kusikia. Tunaishia kubashiri tu style niliyotumia.
Style mimi nafikiri wacha tukuachie hilo.
Yeah.
Wewe pia kidogo uwe na hamu.
Tuchekeche kidogo, no hamu, excitement.
Hamu kidogo.
Hii ni style gani? Tumeulizwa swali hilo swali.
Yeah, let's wait, yeah. Na hatutaki, na sitaki kabisa mtu ambie hebu niimbieni kidogo. Tutamaliza ule uhondo wa wali na nazi ya kizamani, you're right.
Afu interview hizo za zamani sana. Hebu niimbie Radio Tanzania Dar es Salaam bwana. Usifanye hivyo bwana Sky.
Kwa hiyo tusubiri. Mida gani hivi watu wasubirie?
Kesho kuanzia saa 4 asubuhi itakuwa tayari ipo kwenye channel yake ya YouTube, iko kwenye channel yangu ya YouTube, platform zote ambazo unazijua sisi muziki yetu inapatikana inshallah.
Itakuwa tayari. So watembelee page zenu, sio? Aha. Yeah.
Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba producer wetu ambaye ni Daso Charlie kutokea MJ
Nani by the way? Okay.
Executive producer kutoka kwenye albamu yetu, yeye ndo atakuwa executive producer.
Records.
Tutafanya sehemu nyingi nyingi, lakini kuna executive producer. Tumeanza na yeye na kwa heshima ambayo ametupa tumeirudisha kwake na MJ Record pamoja.
Okay.
Yeah.
Wow. Guys, thanks.
Thanks so much. Karibu sana.
It's wonderful doing business together with you.
All the time. Pamoja sana. All the best mzee.
Eh?
Hii ni business tena.
Can't wait kusikia muziki nakuja.
Huyu interview zake nimekuambia ni kama zile, yeah.
Za Larry King live ile.
So mtu anakuoji ana 4,500, yani anawaza fegi au anawaza kitu.
CNN is Tukua eti mtu anakuoje?
Mawazo matatu, alafu kuna swali lingine katumiwa hapo hapo na girlfriend wake. Muulize kuhusu hiki kitu.
Toba lillahi, nimefunga utaniwa Shila.
We don't create questions.
Shila utaniwa niache.
We expect questions.
Yeah. Asante sana mwana Essence, bila shaka umeenjoy. Can't wait kusikia Wali Nazi. Skywalker, ciao. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.